Jina ni Tolbaga Nywele Sauce.
Eyawa.
I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. For Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Point number one. Point number one. Sisi tuliwaambia, tuliwawarn. Tukawaambia Raila hatawahi fanya kazi na mkono yake. Sahi Raila fanyi kazi. Sahi Raila ako nje. Ametulia tu polepole, ni swimming pool tu polepole, lakini Raila the Holy Spirit ako kila mahali. Kama wewe ulishawahi tesa Raila, sahi unakutana tu Raila the Holy Spirit. Kama Chebukati, Chebukati alikutana na Raila the Holy Spirit.
Eyawa.
Kwa hivyo mimi na warn vijana wenye wana oppose Raila, wenye wanaongelea Raila baya, my friend, ufanye hiyo at your own risk. Umejua kuna vijana wengine hawana future, au washajitolea tu, hata kama wamekufa hakuna kitu ya kulose. Kwa hivyo kama uko hivyo, we tusi tu Raila. Point number 2, sisi kama Wajaluo tulikuwa tumebet dapo cha
Wewe. Sisi wa manane bwana.
usiku bibi.
Ah! Kenya.
Order, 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 order.
Haya.
Order.
Sisi wa Kenya ni
Sisi kama Wakenya, sisi kama wana ODM tunataka kusema hivi, sisi raundi hii tunawapea Ruto full dose. Ruto full dose.
Eyawa.
Sisi tulikuwa tumebet double chance, tulikuwa tumebet AU na tumebet Kenya. Sasa ni GG. Sasa no double chance. Sasa ni GG. Sasa ni GG na kichwa. Ukimiss GG, Ruto kichwa.
Eyawa.
Kwa hivyo mwenye anafikiria ati kuna mahali Mjaluo atakosana na Mkalenjin, my friend, be informed. Nataka niwaambie sisi kama Wajaluo tumepakana na Wakalenjin kuliko Wakikuyu. Mimi sijawahi ona mahali Kikuyu amejenga nyumba Nyanza, lakini nimeona mahali Waluya wameishi na Wajaluo, Wakalenjin wameishi na Wajaluo. Kwa hivyo sisi tunataka kusema raundi, sisi kama Wakenya tunawapea Ruto full dose. Umejua kuna kitu moja najua Rigathi Gachagua anajidanganya nayo, ati kuna kabila ambayo inaitwa Gen Z hapa Kenya. My friend, for your information, Gen Z ni age. Gen Z ni age.
Eyawa.
Na kuna Gen Z Mkikuyu, kuna Gen Z Mjaluo, kuna Gen Z Mluya. Kwa hivyo Gen Z Mluya, Gen Z Mkisii, Gen Z Mkalenjin, Gen Z Mjaluo, Mluya, Mkisii wote kura yao ni kwa baba. Na raundi hii debe ni ngapi? Mbili. Debe ni Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Hakuna mtu mwingine anasimama.
Bado baba.
Na ukisimama hii Kenya, ukijaribu kusimama hii president hii Kenya, sisi kama Wajaluo tunajua sisi tunakuanga namba 2.
Sibuor mang'ang'a. Toyo.
Kwa hivyo namba 2 tushakubali ni yetu.
Morino
Ruto namba 1. Kwa hivyo mwenye atakuwa namba 3, namba 4, namba 5, my friend, jela miaka 5, miaka 7, miaka 10. Kwa hivyo msidanganye na tembea. Sisi kama Wakenya tushaamua. Tushaamua. Chebukati ndio huyu ameenda.
Eyawa.
ameenda.
Saa hii
Kibiku alienda.
mwenye tumechagua watu wawili wenye najua wanaenda kupeleka papers yao kutafuta hiyo kazi ya chairman ya IEBC ni watu wawili, Oscar Sudi na Junet Mohamed.
Kibiku alienda. Masana ameenda.
Hakuna mtu mwingine.
Huyo Oscar Sudi ako karibu.
Kwa hivyo sisi tushaamua.
Pewa hiyo.
Kwa hiyo kazi kama si Oscar Sudi, wacha Junet Mohamed achukue.
Sema umetupa pombe yako.
Usiku.
Baadaye. Walikuwa na
Kwa hivyo tumesema hivi, hiyo kazi ya Chebukati iko na watu wawili Kenya, Junet Mohamed ama Oscar Sudi. Sisi raundi tumeamua sisi kama Wakenya tunapigia Ruto kura. Umejua Raila amekuwa akituambia ati mpige kura na muende nyumbani.
Na Mudavadi. Na Mudavadi.
Raundi Ruto ametuambia mpige kura na mulinde na mawe.
Mudavadi alizunguka Kenya tu. Alienda.
Kwa hivyo raundi hii tumewapea Ruto full dose Mimi niko safe kwa Ruto hata akiwa kwa opposition leader
Huyu.
Eyawa.
kuliko kuwa na Kalonzo kwa serikali. Mnaweza impeachiwa hata usiku. Mimi siwezi kubali kusupport Kalonzo Musyoka kwa sababu hana msimamo. Na hii serikali ya Ruto, my friend, kila mtu ni watchman kivyake.
Eyawa.
Kama Kalonzo Musyoka ndiye anatembea na umbwa, mimi ni nani? Mimi pia lazima nitembee na mawe, kwa sababu Kalonzo anatembea na umbwa, mimi pia lazima nitembee na mawe.
Eyawa.
Hii si serikali yenye unalala tu kwa nyumba. Hii ni serikali sahihi inafaa sisi kama Wajaluo, hata ukilala mguu ikuwe ndani ya nyumba, mkono itoke nje na mawe tatu, mkono inalala hivi kama imeshika mawe tatu.
Eyawa.
Hii ni serikali imetufanyia kitu ambaye Mungu tu ndiye anaweza tufanyia.
Jalala!
Tulikuwa na President Moi.
Babu Riaba!
Moi alitutesa hii Kenya. Tukakuwa na President Kibaki. Kibaki tukadanganywa mkate nusu.
Eyawa.
Tukakuwa na Uhuru Kenyatta. Tukadanganywa handshake. Sasa hivi tuko na William Samoei Ruto mwenye tulipiga na mawe, tulimvalia sufuria kwa kichwa.
Eyawa.
Ametupea Minister of Finance. Huyu mtu ametupea energy. Sasa hii stima inawaka mpaka ndani ya mahindi. Si haya. Ala, mtu ananiambia ati hiyo serikali ni mbaya nitoke. My friend, nataka niseme hivi.
Babu Riaba!
Raundi hii hakuna maandamano yoyote tunataka ifike Nairobi.
Babu Riaba!
Raundi hii
Babu Riaba!
Barugole babu Riaba nikae. Usiku usiku bana wegoko
Babu Jalala!
bana ongea begone ko.
Asante.